Hii. Na ujumbe wetu ambao tutatembea nao kwenye masifu yetu ya asubuhi katika juma hili una kichwa kinachosema kufungua hatua zilizocheleweshwa. Kufungua hatua zilizocheleweshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa 36, maandiko yanasomeka namna hii. Matendo ya Mitume 13:36. Kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Rudia nyuma yangu, sema: kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapotaka kujifunza ama kuombea na kufungua hatua zilizocheleweshwa, lazima tujue na tutambue kwamba kila mwanadamu ambaye amekuja duniani amekuja kutimiza kusudi la kuumbwa kwake. Yaani tuko duniani hapa kila mmoja kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yake. Yaani mimi nipo kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yangu, wewe upo kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Daudi ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo duniani katika kizazi chake kutimiza kusudi la kuumbwa kwake, na akatimiza kusudi la kuumbwa kwake, na baada ya kutimiza kusudi la kuumbwa kwake akalala, maanake akaondoka duniani. Kwa hiyo tuko duniani tunapumua sasa kwa sababu ya kutimiza kusudi la kuumbwa kwetu. Sasa kwa nini nimekuja na ujumbe huu unaosema kufungua hatua zilizocheleweshwa? Kuna watu ambao hatua zao zimecheleweshwa au zimepindishwa ili wasiweze kutimiza makusudi waliokusudiwa na Mungu kuyatimiza. Wakati mwingine unaishi maisha ambayo sio ambayo ulitakiwa kuyaishi, bali kuna maisha ambayo ulitakiwa kuyaishi. Kwa nini uishi maisha ambayo ulitakiwa kuyaishi? Kwa sababu hatua zako zimecheleweshwa ama hatua zako zimechengeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nizungumze kitu kimoja. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 4, Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 4, inapokuwa naweka msingi utaelewa kitu ambacho nataka tutembee nacho wiki hii. Biblia inasomeka namna hii, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa nachotaka uangalie huu mstari wa 5, nasema hivi: kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Wewe ni nani sasa? Maana Biblia inasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Maana yake kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako, Mungu alikuwa anafanyaje? Alikuwa anakujua. Wewe ni nani sasa? Wewe sio huyo unayeonekana. Sawa sawa? Wewe sio huyo unayefanyaje? Unayeonekana kwa jinsi ya mwilini. Wewe ni mtu wa rohoni ambaye Mungu alikuona kabla haujaja duniani. Alipokutazama mbingu zikasema, katika majira haya tumpeleke nani ili aweze kuwa daktari? Tumpeleke nani ili aweze kuwa mwalimu? Tumpeleke nani ili aweze kuwa mfanyabiashara katika kizazi fulani? Tumpeleke nani ili aweze kuwa mbunge? Tumpeleke nani ili aweze kuwa waziri? Tumpeleke nani ili aweze kuwa rais wa nchi? Mungu anaangalia majira, anapoyaona majira anasema tumpeleke huyu. Maana yake nini? Wewe sio wa wazazi wako, wewe sio wa kabila uliotoka, wewe ni mtu kutoka mbinguni ambao umeletwa duniani kutimiza Kusudi la Mungu. Na ndio maana anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nalikujua. Manake Yeremia alikuwepo kabla ya wazazi wake kukutana. Yeremia alikuwepo kabla ya wazazi wake kuwepo duniani. Mungu alitengeneza wazo katika majira yale ya kwamba katika kipindi fulani anatakiwa wapo mtu ambaye ni Yeremia atakayefanya 1, 2, 3. Kwa hiyo Mungu akamtengeneza Yeremia kabla hajamweka kwenye tumbo la mama yake. Bwana asifiwe. Sijajua kama umeanza kunielewa ninachotaka kuzungumza. Wewe ni nani? Mimi ni neno la Mungu. Mimi ni wazo la Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa nani? Kwa Mungu. Manake wewe ni wazo ambalo Mungu alikuwa nalo. Lile wazo alilokuwa nalo Mungu ndiye wewe unaishi, ambaye wewe umekuja kutimiza kusudi la Mungu. Kila mtu aliyepo duniani amekuja kutimiza kusudi la kuumbwa kwake. Hayupo mtu ambaye amekuja duniani kwa hasara. Hayupo mtu ambaye amekuja duniani kwa bahati mbaya. Hebu soma kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza ule mstari wa 14 na wa 15. Wagalatia sura ya kwanza ule mstari wa 14 na wa 15. Maandiko yanasomeka hivi: nami niliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio elimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Angalia ule mstari wa 15. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu, manake Paulo anajaribu kukuonesha kwamba Mungu alimtenga tangu wapi? Tumboni. Haleluya. Maana yake kwamba yeye sio mali ya wazazi wake. Unapoona kitu kinatengwa toka tumboni, unapoona wazo ambalo Mungu analiwaza kabla ya kuwekwa ndani ya tumbo, maana yake ule sio mali ya wazazi. Mimi sio mali ya wazazi wangu. Mimi ni mtu kutoka wapi? Mbinguni. Niliyeletwa katika majira haya ili niwe mhubiri wa Injili. Wewe ni mtu katika majira haya uliyetoka mbinguni kuja kutimiza kusudi la nani? La Mungu. Wakati Mungu anataka sasa kuleta duniani, hauwezi ukaja kwa jinsi ya roho, lazima uje kwa jinsi ya mwili. Ndipo akamtafuta baba yako na mama yako. Walipokutana, mama yako akatoa yai, baba akatoa mbegu. Baada ya kutoa yai na mbegu vikaunganika, ndipo mwili ukaumbika. Lakini wewe ni mtu halisi kutoka wapi? Mbinguni, ambapo baada ya yai na ile mbegu kuungana, Mungu akakuweka ndani yake, ndipo ukazaliwa. Huu mwili sasa ni wa wazazi wako. Sijajua kama unanielewa kuzungumza. Huu mwili sasa ni wa nani? Ni wazazi wako. Lakini wewe mtu halisi ni mtu uliyetoka wapi? Mbinguni. Umekuja sio kwa ajili ya ukoo wako, umekuja sio kwa ajili ya familia yako, umekuja sio kwa ajili ya baba yako na mama yako, umekuja kwa ajili ya kutimiza kusudi la nani? La Mungu. Mungu akamtafuta Lukanda, akamtafuta na mama yangu. Alipowatafuta pamoja, akasema sasa kusudi langu hili likwamba litimie, ngoja nilipitishie kwa watu hawa. Kwa hiyo akapitisha kwa wale wazazi, nikazaliwa. Wale wakapewa assignment ya kunilea, ya kunitunza, ili ya kwamba ukifika wakati wangu nisimame nitimize kusudi la kuumbwa kwangu. Kuna mtu ananielewa akizungumza? Haleluya. Kwa hiyo wewe una mission yako, wewe una agenda yako, ambayo agenda ulionayo ni tofauti na agenda ya wazazi wako. Wewe una agenda ulionayo ambayo agenda ulionayo ni tofauti na agenda ya kaka zako, ni tofauti na agenda ya dada zako. Wewe una kusudi la kuumbwa kwako ambalo umekuja kulitimiza hapa duniani. Sasa kwenye kutimiza kusudi hapo duniani ndipo ambapo nakutana na kitu kinachoitwa nini? Kucheleweshwa au kupingwa au kuzuiwa. Kuna watu kabisa ambao hawajatimiza kabisa kusudi la kuumbwa kwao, hawajatimiza kabisa kusudi wafaje la kuumbwa kwao. Kwa nini? Wamecheleweshwa, wamezuiwa, wamekwamishwa.
Na nitaeleza kuanzia kesho ni nini kinachochelewesha watu, ni nini kinachopindisha hatua za watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu ni roho. Mtu ni nini? Ni roho inayokaa ndani ya mwili, ambao huu mwili ni matokeo ya wazazi, ya baba na nani na mama. Ngoja nikuoneshe kisa kimoja alafu utanielewa vizuri. Warumi sura ile ya 11 ule mstari wa 36. Warumi 11 mstari wa 36. Maandiko yanasomeka namna hii: kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake, utukufu na yeye milele. Amina. Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake. Kwa hiyo vitu vyote, mimi, wewe na kila kitu kimetoka kwa nani? Kwa Baba, vimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo wewe umetoka wapi? Kwa Mungu. Na kwa sababu umetoka kwa Mungu, utarudi kwa nani? Kwa Mungu. Lakini hauwezi kutimiza kusudi bila kuja katika mwili. Na ndio maana Yesu mwenyewe alipotaka kuja kutoka mbinguni, neno la Mungu, wazo la Mungu kutoka mbinguni kwa ajili ya kuokoa ulimwengu, ikabidi aje duniani. Akaja kwa njia gani? Akapitia kwa mwanamke. Mungu akaachilia mbegu yake ya kiungu kutoka mbinguni, akaingiza kwenye yai la mwanamke, ili kwamba nini? Ili apate mwili. Haleluya! Baada ya kuingia kwenye yai la mwanamke, ile mwili ukafanyaje? Ukaumbika. Biblia inasema akafanyika mwili. Hawezi kufanyika mwili bila kupitia kwa mwanadamu. Kwa akafanyika mwili. Alipofanyika mwili akakaa kwetu, akatimiza kusudi la yeye kuja duniani. Kwa ilitakiwa kwanza aingie kwenye yai la mwanamke, ile mbegu ya kiungu ikaingia pale. Baada ya kuingia pale, mtu akafanyaje? Akaumbika. Alafu akaja kwetu, akakaa kwetu, akatimiza alichokuwa amekuja kukitimiza. Na ndio maana alipozaliwa wazazi wake walimtafuta, watu wakamfuata, wakamwambia baba yako na mama yako wanakutafuta. Angalia alivyowajibu, akasema baba yangu na mama yangu ni hawa wanaosikiliza neno nani? La Mungu. Manake anajaribu kuonesha mimi sio mali ya baba, mimi sio mali ya mama, mimi nimekutimiza ajenda ya ufalme wa mbinguni. Siko kwa ajili ya wazazi wangu, niko kwa ajili ya ajenda. Nataka nizungumze na mtu mmoja ambaye mbingu zilimtengeneza zikamleta duniani ili atimize kusudi. Na juma hili tutakwenda kuzirejesha hatua zetu ambazo zimecheleweshwa. Kama Mungu alikukusudia kuwa mbunge, utakwenda kuwa mbunge. Kama Mungu alikusudia kuwa diwani, kuwa diwani. Kama Mungu alikusudia kuwa mfanyabiashara, utakuwa mfanyabiashara. Kwa sababu gani? Tutazirejesha hatua zilizocheleweshwa, tutazirejesha hatua zilizopindishwa kwa jina la Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Leo naweka tu msingi, alafu kesho itaanza kuonesha vitu. Ukisoma kitabu kile cha Luka sura ya 16, Luka sura ya 16, kuna kitu nataka nikuoneshe, alafu tuombe. Na kuonesha kitu hiki tu alafu tunaomba. Luka 16 ule mstari wa 19 hadi wa 31. Maandiko yanasomeka namna hii. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake na vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, Kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ujumbe naotaka nikuonyeshe hapa. Biblia inazungumza kwa habari ya watu wangapi? Wawili, tajiri na nani? Na maskini. Biblia inasema kwamba maskini akafa na tajiri akafanyaje? Akafa. Nachotaka nikuonyeshe wewe ni nani. Biblia inaposema kwamba tajiri, maskini alipokufa, Biblia inasema akachukuliwa kifuani mwa nani? Mwa Ibrahimu. Yaani huyo amekufa, lakini anachukuliwa kifuani mwa nani? Wa Ibrahimu. Maana yake nini? Lazaro hakufa, kilichokufa ni mwili. Maana yake roho ilitoka ndani ya nani? Ya mwili. Yule mtu halisi alitoka kwenye hili kava. Na ndio maana Biblia haimuoneshi kwamba amekufa. Na ndio maana mtu akifa tunasema marehemu ametuacha. Haya, marehemu ametuacha, ameenda wapi? Amerudi kwa nani? Kwa Muumba. Manake amerudi kwake, kwenye asili yake, mahali alipotoka. Kwa tafasiri hiyo ni nini? Wewe sio huyu unaonekana, wewe ni mtu wa rohoni. Hello? Biblia inasema kwamba akachukuliwa kifuani kwa nani? Kwa Ibrahimu. Manake ana macho yake anaona. Ibrahimu ana kifua, akakaa kwenye kifua cha nani? Cha Ibrahimu. Manake ni mtu kamili kwa jinsi ya rohoni, sio kwa jinsi ya mwilini. Lakini yule tajiri naye akafanyaje? Akafa, akapelekwa kuzimu. Manake kule kuzimu akawa yupo kabisa, amejiona jinsi alivyo. Haleluya! Anajiona jinsi alivyo. Sasa anazungumza nini? Anamwambia Ibrahimu mateso aliyokuwa anayapata kule wapi? Kuzimu. Anataka walau apate tone la nani? La maji. Ibrahimu akamwambia haiwezekani, kwa sababu kuna mipaka kati yenu na sisi. Yule mtu aliyekufa tajiri anasema basi tuma mtu aende akawahubiri. Akasema haiwezekani, kama watawasikia akina Deo waliopo kule niliowatuma kwa ajili ya kazi hii, wasipotubu kazi ipo kwao. Maana yake nini? Maana yake kuna maisha baada ya maisha haya. Sasa kwa nini upo duniani? Ndio nikawa naeleza kwamba wewe uko duniani kutimiza misheni ya Mungu. Wewe sio huyu, huu mwili umeuchukua ili Mungu autumie kutimiza kusudi lako la kwake. Lakini si watu wote wanaokufa wametimiza kusudi. Kuna watu wanakufa hawajafanya kila ambacho waliumbiwa wakifanye, au walicholetewa duniani wafanyeje? Wakifanye. Wanaondoka hawajatimiza malengo. Hatutakubali kufa bila kutimiza malengo ya kuumbwa kwetu katika jina la Yesu aliye hai. Kama Bwana ametukusudia kwenye position fulani, lazima tuitambue hiyo position kwa mamlaka, kwa nguvu, kwa kupambana. Kama kuna mtu amekaa kwenye safu ya njia yetu, lazima tumuondoe katika jina la Yesu aliye hai, ili ya kwamba tufike mahali ambapo Mungu ametukusudia tuweze kuwa, na itakuwa katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, niko madhabahuni pako asubuhi ya leo, damu yako ya thamani, damu yako yenye nguvu, damu yako yenye uweza. Kama unaweza kusimama, simama.